Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
I hope kama nazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa na Maisha Danny Dee TV, ndo ile ambayo imekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Lakini right now tunaona ujiachia zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Yako mengi sana ambayo yameweza kuongeleka kuhusiana na msanii WCB Richard Mavoko kutokuhusika tena katika lebo ya WCB. Wengi wakasema mengi ya kwamba inawezekana pia jamaa haipo ndani ya lebo hiyo hapo hivi. Lakini all in all, kile ambacho kimeweza kuhappen katika mtandao wa Instagram kinadhihirisha kabisa dhahiri bin shairi ya kwamba Richard Mavoko haipo tena chini ya lebo WCB Wasafi, kwa kile ambacho pia kinazidi kuhappen katika mitandao ya kijamii na vile vile hali halisi ambavyo inavyozidi pia kuonekana. Tumetambua kwamba kila msanii WCB katika profile yake ya Instagram wameweza kuandika kwamba sign under WCB Wasafi, lakini kwa Rich Mavoko kama ilikuwepo mwanzoni, lakini kwa sasa kama ameweza kuifuta hivi akaweza kuacha tu new musician from East Africa, ndo kitu ambacho pia ameweza kukifanya. Kila mmoja ameweza kuona na kusema kwamba Richard Mavoko tena pale ndani kama kashaweza kujiengua hivi. Lakini kama ilikuwa itoshi sana hivi kuweza kuthibitisha hii point ambayo nakupa right now, ameweza kutoa ngoma yake mpya ambayo kikweli ina trend kinoma noma, lakini hajaweza kupewa support yoyote kutoka ndani ya WCB Wasafi. Lakini wataalamu mambo kama kaza kuidefine hivi kuona kwamba mshikaji kama hayuko tena ndani ya lebo ya WCB Wasafi, kwa vile vingi ambavyo vinavyozidi pia kuhappen. Ni desturi ya kwamba msanii yoyote WCB akitoa ngoma, support ni lazima kuweza kusupport ngoma ili iweze kufika mbali pale pale ndani ya lebo WCB. Lakini Richard Mavoko ameweza kuachia mkwaju wake mpya, hamna support yoyote ambayo imeweza kutoka pale ndani ya WCB Wasafi kuonyesha ya kwamba bado wako kitu kimoja na yeye. Vile vile pia kijana wetu Rayvanny ameweza kuachia ngoma yake ya Chombo, imepata great support kutoka pale ndani ya WCB, watu wameweza kuisupport sana pale ndani. Lakini vile vile pia Richard Mavoko kama haijagusiwa kabisa hivi kuonyesha ya kwamba mzee mzima hayuko tena ndani ya lebo ya WCB. Kama nisio na mengi sana hivi, najua kwamba ni mmoja kati ya shabiki mzuri sana ambaye pia unafuatilia sana ya mambo kwa karibu sana. Mtu pia comment yako hapo chini alafu uniambia kwamba hii hapa imekaaje. Vile vile usisahau kucomment na kulike, kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Nite African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.